Gazeti la kutana na habari ya chama cha walimu Tanzania CWT. So na viongozi wapya sasa hivi.
Mm.
Naona viongozi wapya wamekuja na kufanya kusafisha chama.
Ndio.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wameweka hiyo habari ambao wanasema vigogo chama cha walimu Tanzania kortini, madai ya ubadhirifu mabilioni ya fedha. Na hapa wapo wanaonekana hapa. Yeah, bali picha kwenye gazeti la Nipashe, vigogo wa CWT kortini kwa ubadhirifu wa fedha. Jamani, msikia hiyo taarifa ya vigogo hao ndio.
Mm.
Unajua moja ya kama kutakuwa kuna chama ambacho kina fedha za kutosha, basi ni hii chama, umoja wa chama cha walimu. Na wamekuwa na fedha nyingi sana, na ndio maana unaweza ukajiuliza time nyingine, mbona mtu anapewa nafasi alafu anasema mimi niache bwana, yaani huku, sababu kule kuna uhakika. Sasa cheo ni dhamana, lazima tukumbuke kwanza, cheo ni dhamana. Sasa tukitumia vibaya vyeo vyetu kwa kufanya ubadhirifu wa mali za umma, manake pia hizi ni mali za umma. Kumbuka hawa walimu, hizi pia ni mali.
Za umma.
Sasa kama watu wanaweka ada zao, wanalipia katika vyama vyao, alafu wewe kiongozi ama nyie viongozi, kikundi cha watu wachache, mnakaa mnaona hawa wenzetu, hawa hawana lolote, tukipiga atajuaje? Sisi ndio viongozi bwana, tupige alafu mambo yatakwisha. Lakini haya maisha kama gwaride, wa kwanza huwa wa mwisho, wa mwisho huwa wa kwanza, wa mbele huwa wa nyuma, wa nyuma huwa wa mbele. Imefikia wakati sasa mmeondolewa madarakani, waliokuja nataka kuangalia ofisi imeachwaje, kuja kuangalia nakuta hizo changamoto. Mchuma janga siku zote ula na wakwao. Sasa hao wamefikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa mabilioni ya fedha. Sasa ni wakati mwafaka kwenda kuzitapika. Na mkumbuka hii rais wa awamu ya 5 alisema atakayekula hela za umma atazitapika.
Sasa kwa sababu wamepelekwa mahakamani, kama wakithibitika kweli wamekula pasi shaka, watazitapika ndaki.
Watazitapika. Watazitapika.
Ya, nilikuwa najaribu kujiuliza, unajua watu wanajisahau sana wanapopewa nafasi mbalimbali. Anahisi ana mamlaka ya kufanya chochote anachotaka wakati wowote ambao anahitaji. Sasa kwa mfano ukiangalia, mimi huwa nafananisha hivi vyama hasa vyama vya watumishi wa umma ni kama kikoba vile. Kwa sababu tunakatwa ada zetu, tunaenda tunaweka sehemu moja, si ndio? Ili panapotokea changamoto tuweze kusaidiana sisi kama wanahisa wa chama hicho husika. Sasa unapokuwa na kwa mfano kwenye kikoba tu, nikizungumza kikoba kina mama wanaelewa. Mwenyekiti akifanya ubadhirifu wowote, kama hufuatilii unaweza usijue. Ndio kilichotokea. Na hapa ndio nakuja swala zima la ufuatiliaji wa masuala ya kifedha ambayo tumekuwa vijana au walimu au taasisi nyingine ambazo umekuwa ukiwekeza. Hakikisha ukiwekeza sehemu kama hivi ambavyo kwa mfano kwa walimu utake ustake.
Miaka 10 ya kutoa burudani
Ndio.
Kwa walimu utake ustake.
zenye utofauti,
Naeka.
habari kubwa tofauti,
Kuna sioni tena. Endelea wewe, endelea.
Yani kwa walimu utake usitake utawekeza kwenye chama cha walimu, si ndio?
na elimu zenye uzito na mguso tofauti. Yo, asante kwa kutupa.
Lazima ulipe ada. Yaani lazima ulipe ada.
Sasa ni wajibu wako.
Kwa sababu kila mwezi na kila mwalimu anakatwa automatically akipewa ile salary slip yake inaonekana kabisa, yani kuna deduction.
Lazima. Lazima.
Mkato ni moja kwa moja.
CWT unawekewa pale.
Wamechukua ya kwao, sijui bima, wamechukua ya kwao, hivyo hivyo.
Sijui PSSSF utaweka. Hiyo NHIF wanakata, ukipewa ile salary slip unakata moja kwa moja, ndio.
Sasa la msingi ni kufuatilia kile unachokatwa kinafanya nini, au sio bwana, kinatumikaje na kinaendeleaje. Lakini pia kama itoshi kwa viongozi, tusisahau kwamba ni wajibu wa kila kiongozi kuwajibika kwa mali za umma.
Asante.
Iko hivyo.
Sawa bana, tunao bado CRDB Bank hapa ya Tanzania tunao na Yas vile vile kwenye nusu saa ya mwisho dakika 52 tunarudi hapa na ujumbe wako mfupi ambao umetuandikia.